Karibu katika sehemu ya kwanza ya Season 2 ya Chafu Tatu. Kama ulipitwa na msimu wa kwanza, usijali, shuka kwenye description hapo chini utaipata yote. Kwa ufupi, kwenye Season 1 tulishuhudia jinsi wamba walivyofanya kufuru, wakazama ndani ya benki na kuondoka na mkwanja mrefu sana. Lakini mambo yalibadilika, usaliti wa Zungu ulimponza na kumpotezea maisha. Mosha naye hakutoboa, kwani katika harakati za kuwakimbia polisi, baada ya lile varangati la kuvamia kituo cha polisi, naye alipoteza maisha. Mwisho wa siku, katika kundi zima wamebaki vichwa viwili tu, Dragon na Lisa. Sasa tunaunganisha mtiririko na kuendelea pale tulipoishia kwenye season 1. Ila kabla sijaianza simulizi hii, hebu fanya jambo moja dogo kwanza. Gonga like, kisha follow au subscribe. Halafu shuka kwenye comments na uniandikie unaifuatilia simulizi hii ukiwa pande zipi na maoni yako ni yapi juu ya msimu huu mpya. Okay, tuanze sasa.
Kisiwa cha Mbudya, saa 10 alfajiri. Giza la usiku lilikuwa linaanza kupisha mwanga wa asubuhi. Dragon na Lisa walikuwa wamekaa kimya kando ya boti wakisubiri hatima yao. Mwili wa Mosha ulikuwa umepumzishwa chini ya mchanga. Ghafla, sauti ya chop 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 ilisikika angani. Upepo mkali ulianza kuvuma ukiwatupia mchanga usoni. Helikopta nyeusi isiyo na namba wala maandishi yoyote ilitokea angani na kutua mita chache kutoka walipo. Milango ilifunguka. Wanaume wanne waliovalia suti nyeusi na miwani ya giza, licha ya kuwa bado ni usiku, walishuka. Hawakuwa na bunduki mikononi, lakini walitembea kwa kujiamini kama watu wanaomiliki dunia. Mtu mmoja mrefu na mwenye mvi alimsogelea Dragon. Bwana Derrick, alimuita Dragon kwa jina lake halisi ambalo halikutajwa kwa miaka mingi. Mkurugenzi anakusubiri. Panda ndege. Dragon alimtazama Lisa. Yeye je? Yeye ni sehemu ya mkataba. Akili yake ya kompyuta inahitajika. Twendeni. Helikopta ilitua juu ya jengo refu zaidi Posta, jengo la TPA Tower, lakini hawakushuka chini. Walipanda lifti maalum iliyowapeleka ghorofa ya chini kabisa, basement level 4, mahali ambapo hata ramani za jengo hazionyeshi. Hapo walikutana na the director, mzee mfupi mwenye upara aliyekuwa akilisha samaki kwenye aquarium kubwa ofisini kwake. Karibu Dragon, director alisema bila kugeuka. Samahani kwa kifo cha rafiki yako Mosha. Alikuwa dereva mzuri, lakini alikuwa collateral damage, hasara ya lazima. Dragon alikaza taya. Nikisema nikikubali kufanya kazi na wewe, nitapata kichwa cha Kiboko. Director alicheka na kugeuka. Kiboko au Agent K47 ni mali ya serikali. Kama wewe, siwezi kukupa kichwa chake leo, lakini naweza kukupa kitu bora zaidi. Kitu gani? Nafasi ya kuwa bosi wake. Director alitabasamu. Kiboko amekuwa mzembe. Hasira zinamtawala. Anahitaji kufundishwa adabu. Wewe utakuwa kiongozi wa kikosi kipya, Unit Shadow. Kazi yenu ni kufanya mambo ambayo serikali haitaki kukiri inazifanya. Dragon alifikiri kwa sekunde. Kuwa bosi wa Kiboko? Hiyo inamaanisha Kiboko atalazimika kumpigia saluti mtu aliyekuwa anamuunda. Hilo ni kisasi bora zaidi kuliko kifo. Nakubali, Dragon alisema. Lakini nikigundua unanichezea, hii ofisi yako itakuwa kaburi lako. Hutagundua. Director alimpa faili jekundu. Hii ni kazi yako ya kwanza. Zanzibar. Kuna mfanyabiashara anaitwa Papa Msofe. Anauza silaha kwa magaidi wa Mozambique. Polisi wa kawaida hawawezi kumgusa. Nataka umalize biashara yake usiku wa leo.
Wakati huo huo, katika hospitali ya jeshi, Inshpekta Kiboko alikuwa amefungwa pingu kitandani. Sio kwamba alikamatwa, bali alitulizwa kwa nguvu baada ya kutaka kuchoma kituo cha polisi kwa hasira ya kumkosa Dragon. Mtu wa suti nyeusi aliingia.
Afande Kiboko, umefunguliwa. Dragon yuko wapi? Kiboko alinguruma. Nataka kumuua. Huwezi, yule mtu alisema kwa utulivu. Dragon sasa ni level 5 clearance asset, ni mfanyakazi mwenzako. Na kwa taarifa yako, kuanzia leo yeye ndiye mkuu wa operesheni zako za siri. Macho ya Kiboko yalitaka kutoka. Mnasema nini? Jambazi sugu awe bosi wangu? Mmerogwa? Haya ni maagizo kutoka juu. Ukikataa, faili zako za mauaji ya Zungu na wengine zitawekwa hadharani na utaozea jela. Ukikubali, utabaki na cheo chako, lakini utapokea amri kutoka kwa Dragon. Kiboko alivuta pumzi ndefu, kifua kikiuma. Alijua ameshikwa pabaya. Sawa, Kiboko alinong'ona. Nitafanya kazi naye, lakini nitasubiri siku akosee, siku moja tu, na nitamuua mimi mwenyewe. Zanzibar, saa 4 usiku. Mji mkongwe ulijaa watalii na muziki wa taarab. Katika jumba la kifahari pembeni ya bahari, Papa Msofe alikuwa akifanya sherehe ya kuzaliwa kwake. Walinzi wenye SMG walizunguka kila kona. Dragon hakuwa amevaa maski ya jambazi leo. Alikuwa amevaa suti ya bei mbaya, tuxedo, akionekana kama tajiri mwekezaji. Masikioni alikuwa na kifaa kidogo cha mawasiliano. Lisa, uko kwenye nafasi? Dragon alinong'ona. Niko kwenye server room ya hoteli ya jirani. Nimezima kamera zote za usalama za jumba la Msofe. Una dakika 20 kabla hawajagundua, Lisa alijibu. Sasa hakuwa tu mwizi wa kimtandao, alikuwa cyber warfare specialist. Dragon aliingia ndani ya jumba hilo kupitia mlango mkuu, akionyesha kadi ya mwaliko aliyoiba. Lengo kumuua Papa Msofe na kuchukua orodha ya wateja wake. Wakati Dragon alipenya katikati ya watu, alihisi kitu. Silika yake ya hatari iliwaka. Aligeuka na kumuona mhudumu wa baa akimtazama kwa jicho kali. Mhudumu huyo alikuwa Kiboko, amevaa sare za kazi. Director alikuwa amemtuma Kiboko pia kama backup bila kumwambia Dragon. Dragon alimfuata Kiboko counter. Unafanya nini hapa? Dragon aliuliza kwa meno yaliyokaza. Nimekuja kuhakikisha hufanyi upumbavu, Kiboko alijibu huku akifuta glasi. Msofe ana walinzi 40, wewe uko peke yako. Siko peke yangu, nina akili, wewe una misuli tu, Dragon alimjibu kwa dharau. Kaa hapa uoshe vyombo, nimalize kazi. Dragon alielekea VIP lounge ambapo Papa Msofe alikuwa amekaa, lakini kabla hajafika, taa zilizimika ghafla, giza totoro. Lisa, nini kimetokea? Dragon aliuliza. Sio mimi Dragon, kuna mtu mwingine ameingilia mfumo, kuna kikosi cha tatu kipo hapa. Ghafla, risasi zilianza kurindima gizani.
Mimi Dragon, kuna magenge iko hapa.
Ta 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 ta. Hakuwa Dragon wala Kiboko aliyepiga. Kulikuwa na maadui wengine, The Red Syndicate, gengi la kimataifa, walikuwa wamekuja kumuua Msofe ili kupoteza ushahidi. Dragon alijikuta katikati ya moto. Walinzi wa Msofe walidhani Dragon ndiye anayeshambulia, wakaanza kumpiga risasi. Wale Syndicate nao walikuwa wanamimina risasi. Dragon aliruka nyuma ya sofa kubwa la ngozi. Safi sana, alijisemea, nimezungukwa. Ghafla Kiboko aliteleza sakafuni na kufika kando yake akiwa na bastoli mbili mikononi. Inaonekana bosi mpya amelemewa, Kiboko alicheka kwa kejeli huku akifyatua risasi kumuua mlinzi aliyekuja.
Funga mdomo wako na piga risasi wale wa mlangoni.
Funga mdomo wako na piga risasi wale wa mlangoni, Dragon alimrushia magazini ya ziada. Kwa mara ya kwanza, mahasibu makubwa wawili walisimama bega kwa bega, Dragon na Kiboko, jambazi na polisi. Walifyatua risasi kwa mpangilio wa kutisha. Dragon alikuwa mwepesi na shabaha ya kichwa. Kiboko alikuwa na nguvu na hakukosa kifua. Walisafisha ukuta mzima ndani ya dakika 3. Miili ya walinzi wa Msofe na wale Syndicate ilitapaka. Walimkuta Papa Msofe amejificha chini ya meza akitetemeka. Msiniue, nitawapa pesa, Msofe alilia. Dragon alimnyanyua kwa kola. Sihitaji pesa yako, nahitaji orodha ya wateja wako. Msofe alitoa flash drive mfukoni. Hii hapa, tafadhali niacheni. Dragon alichukua flash drive, akamtazama Kiboko. Mmalize. Kiboko alishangaa. Mimi? Si ulisema wewe ndiye bosi? Ndiyo, na bosi anatoa amri. Mmalize.
Huyu ni sumu kwa taifa, Dragon alisema kwa ubaridi. Kiboko alitabasamu kidogo, alipenda lugha hiyo. Bang! Kiboko alimpiga Msofe risasi moja ya moyo.
Wakiwa wanatoka nje ya jumba hilo lililochafuka damu, Dragon alimpa Kiboko ile flash drive.
Peleka hii kwa director, mwambie kazi imeisha. Wewe unaenda wapi? Ninaenda kumaliza kiporo changu.
Peleka hii kwa director, mwambie kazi imeisha. Kiboko alishika flash drive hiyo. Wewe unaenda wapi? Ninaenda kumaliza kiporo changu, Dragon alisema huku akitazama baharini. Wale syndicate walioingilia kati hawakutokea tu. Kuna mtu ndani ya ofisi ya director aliwapa taarifa kuwa tunakuja. Kuna spy, msaliti ndani ya unit Shadow. Kiboko aliganda. Unamaanisha nini? Inamaanisha director hatuambii ukweli wote, Dragon alisema. Kuanzia sasa, mimi na wewe tuko peke yetu. Tunafanya kazi kwa director mchana, lakini usiku tunamchunguza yeye. Kiboko alimtazama Dragon kwa sekunde ndefu. Chuki yake ilipungua kidogo, ikabadilishwa na heshima ya kiaskari. Unacheza mchezo wa hatari sana, Dragon.
Nimezaliwa kwenye hatari. Karibu kwenye timu Kiboko.
Nimezaliwa kwenye hatari, Dragon alivaa miwani yake ya giza. Karibu kwenye timu Kiboko. Hapa mchezo umeanza kuwa mkali zaidi. Dragon na Kiboko sasa ni double agents, wanamtumikia director huku wakimchunguza. Je, unajua ni nini kitatokea baadaye? Usikose sehemu inayofuata. Mpaka kufikia hapa ndiyo mwisho wa sehemu hii ya kwanza. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini, niambie kuwa umeionaje story. Usikose sehemu inayofuata na ndiyo tutajua ni nini kitatokea mbeleni. Mtunzi na mwandaaji wa simulizi hii ni King Rhino MC Seba. Tukutane tena katika sehemu inayofuata.